Somalis and every other Kenyan who are not criminals, who are not criminals, that we are together. We are working for the unity, real unity of Kenya. Sio hii ya kubabaisha hivi, kupigwa karata na kufanya hivi. And I'm quite sure the majority of Kenyan Somalis appreciate the good work that our brother Riggy G is doing, exposing it. Because unajua mengine anaongea, mimi nashtuka. Anaongea kwa sababu he knows where he's coming from. Na kama ukiona basi mtu ameumwa na mamba, ameuma. Ukiona ile jackal, what is it? Kale kakitu ina climb nyumba, unaona sasa mamba ndio huyu. So we understand and we are going to work very hard. So huyu mzee alale, my sister Jane, don't worry, you will give me instructions. You know, they charge you with a misdemeanor. Misdemeanor. Ni kama yule mtoto mwingine alisaidia National Assembly akina Kimani Ichung'wah because they didn't know how to do public participation. Mtoto anaitwa Njeri akaenda akaweka mtandao public participation on Finance Bill 2025. Akashikwa pia. Akashikwa, anasaidia watu wa bunge hawa. Kwa hivyo, honestly, don't worry. And I can tell you one time, the strongest man in the world, sometimes I read a book by Ibsen, is he who stands alone. And I must stand. You're not going to stand alone, our brother Riggy G, at your lowest moment. And I keep on saying, I've known Gachagua for only 1 year and 2 months. But I'm so impressed. I'm wondering, alikuwa wapi huyu ndugu miaka yote hii? Because we pray together, mama ndio anatuombea. You know, the truthful, when he says he's a truthful man, please accept it. Because hatakuacha wewe uharibu nchi yetu akiwepo. So we will be there and we will deliver Kenya. We will together deliver Kenya. Hatutaacha anybody behind, na pia hatutakubali wizi. That is the main issue. This trillion, Mwafrika, Mheshimiwa Mwafrika, 5 trillion. 5 trillion. Hey, we are already in court. Hatutakubali these 18 parastatals, mali ya umma ya Kenya iuzwe. Ati hizo pesa ukiuza unaweka kwa kikapu fulani, upeleke nayo Wakenya Singapore. Na tunajua hiyo kwanza unaweka kwa mfuko wako. Hatutakubali. We are in court. Tuliwasimamisha wakiuza Jomo Kenyatta International Airport. We shall stop them. If there is any rule of law left in this country, believe you me, we shall stop these guys. Asanteni sana. May God rest the life of our mzee wetu, John Njoroge, in everlasting life. Amen.
Thank you very much.
I think that my young